Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tunatumai kwamba umzima na afya, na kama una ugonjwa basi Allah akupe shifa. Tunakaribisha tena katika kipindi chetu cha Dini na Afya Yako, ikiwa leo ni kipindi cha pili tokea kianzishwe, na tunaye mgeni wetu yule yule ambaye ametuanzisha mada yetu kama tunaikumbuka ya hypertension au tunaita shinikizo la damu. Lakini kabla ya kumkaribisha dokta, tumepata maswala, na kabla kuanza kipindi chetu cha leo basi tunaomba tuyajibu haya maswala ili mtazamaji afaidike nayo, halafu tutaingia katika mada ya leo. Mada yetu ya leo itakuwa inahusu mambo ya pumu au kwa kizungu inaitwa asthma. Napenda nimkaribishe dokta wetu ili awasalimie watazamaji. Dokta, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Tariq kwa kunialika tena katika kipindi hichi cha Dini na Afya Yako, na inshallah tuwe wenye kunufaika kwa yale machache ambayo Mwenyezi Mungu atumeturuzuku, tuweze kuelimisha jamii juu ya maradhi mbalimbali yanayotusibu katika kila siku ya afya zetu. Asante sana.
Naam, shukrani sana doktor. Kwanza tunaomba tuwajibu watazamaji maswala ambayo wameuliza. Na swala la kwanza nasema kwamba umetuambia kwamba zipo dawa za hospitali, lakini kuna hawa ambao wanatumia dawa za mitishamba.
Ndio.
Je, kuna utofauti au usawa ambaye anatumia dawa za mitishamba na huyu ambaye anatumia dawa za hospitali?
Nawasihi sana ndugu zangu, tufuateni matiba sahihi ya mahospitali. Kwa nini? Kwa sababu umegundulika una shida ya hypertension hospitali, na dawa za hospitali ni zile ambazo tayari zina vipimo maalum, zinafahamika. Kwa hiyo utapoona kwamba dawa hizi sizo, ukatumia dawa mbadala ambazo tunasema za mitishamba, ambazo kiuhakika si zenye vipimo vinavyoeleweka, basi hatari inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nasaha zangu, tuhakikishe tunatumia dawa hizi ambazo daktari amekuandikia hadi hapo baadaye ataposema ubadilishe dawa hii uende dawa nyingine, uwe na mawasiliano karibu na daktari wako.
Naam.
Asante sana.
Na je, akicombine mitishamba na dawa za hospitali?
Kwa kweli ni mtihani nayo, ni mtihani sana. Hatusihi sana kabisa kwamba mgonjwa atumie achanganye dawa hizi mbili, dawa za hospitali hala hala usije ukaziacha.
Naam. Naam. Asante sana daktari. Na kuna huyu mmoja nafikiri huyu ni mzee na labda anajihisi kwamba ana dalili, anasema kwamba mimi nikipima basi nitajitisha, maana kwamba anaogopa, yani anaogopa kupima. Utamtoa vipi huyu hofu mgonjwa kama huyu?
Haya, kwa hiyo kuna shida ya kwamba unapopimwa pressure ukaikuta iko juu, kwamba tayari una wasiwasi. Mara kwanza umepimwa iko sawa, iko juu. Sasa kadri unavyopima tena unakuwa una wasiwasi fulani, ukienda kwa daktari unakuta blood pressure iko juu tena. Kwa hiyo tunakusihi mgonjwa wa aina hii awe na kawaida pia kujipima mwenyewe nyumbani, na daktari atakuwekea rekodi kabisa kwenye diary, asubuhi, mchana, jioni, unaona, na pengine nyingine ukaziruka mwenyewe nyumbani. Unapopima umerelax mwenyewe bila hofu ya aina yoyote, relax, pima, alafu yale majibu mletee daktari ili muweze kushauriana.
Okay, ndio sasa. Haya, daktari, swali la mwisho nasema kwamba anauliza muda gani nitapoa au nitarecover na hii na yani baada ya kutumia dawa nitarecover kwa muda gani?
Haya, kuna point muhimu sana ambayo nilitaka kuizungumzia kipindi kilichopita, ni muda gani utatumia katika kuishusha blood pressure yako ili ije katika normal. Tumeshaona kipindi kilichopita kwamba blood pressure normal ni 120 kwa 80. Je, nimekukuta una 170 kwa 100, ni muda gani niweze kuirejesha kutoka kiwango hicho kufika ile ya kawaida? Kwa hakika haishauriwi kabisa kwenye tiba ya afya kuishusha pressure haraka inavyowezekana. Usiishushe haraka sana, ishushe gradually. Kwa hiyo daktari ataishusha dawa yako nini pressure yako gradually, pole pole.
Pole pole.
Kwa hiyo amekupa dawa, baada ya nusu saa akakuta iko 150 kwa 100, pamoja kwamba iko juu, atakuruhusu arudi nyumbani. Baada ya wiki mbili akakuta imekuja 145 kwa 95, bado atajiridhisha kwamba inashuka. Usione mbona dawa imekula haijanifaa, sijarudi kwa 120 niliyozoea. Hapana, blood pressure management unaishusha kidogo kidogo kufika katika kile target pressure ambayo daktari anakusudia.
Asante sana daktari. Ndugu mtazamaji, haya ni baadhi ya masuala ambayo yameulizwa na watazamaji wetu, na ni dhahiri kwamba watazamaji wanakifuatilia kipindi chetu, na ndio maana kwamba wanauliza maswala. Kwa hivyo na wewe ukiwa na swala basi tuwekee katika sehemu ya comment, tutakujibu katika kipindi kama hichi.
Inshallah.
Kwa hiyo baada hapo naomba tuingie katika topic ya leo, na ambayo inasema ni asthma au maradhi ya pumu. Dr. Mohamed, labda utuambie haya maradhi ya pumu ni maradhi gani?
Asante sana. Tutaenda kwa kifupi kabisa kueleza shida hii ya pumu, na tunajua kabisa kwamba kipindi cha dakika 15 au 20 hatuwezi kumaliza kueleza yote kuhusiana na hii kadhia au maradhi haya ya asthma.
Kweli.
Asthma kawaida tunashuhudia ni bronchial asthma, yani pumu ya kwenye kifua. Naona? Kwa hiyo asthma nini? Ni maradhi yanayohusiana na nini? Upumuaji. Sawa eh? Ambapo inafuatana na wheezing. Nini wheezing? Tutaeleza hapo mbele. Shortness of breath, pumzi zinakuwa ndogo, chest tightness, pumzi kifua kinabana, na coughing, unakohoa pamoja. Na hii inaweza kwenda kwa muda na kiwango. Unaweza ukawa inatofautiana baina ya mgonjwa wa pumu huyu na mwingine katika kupata hizi athari. Lakini zote hizi shida kubwa iko wakati wa upumuaji nje, expiratory airflow. Sawa eh? Expiration, unavotoa pumzi yako nje ndio inakuwa na shida kubwa zaidi kuliko uvutaji wa hewa ndani. Sawa eh? Kwa hiyo naomba nitoe elimu hii kwamba asthma shida hasa inakuja wakati wa nini? Wa kuitoa pumzi nje.
Nje.
Hapo hapo kwa haraka kueleza hii kwamba unapojipima mwenyewe baina uvutaji pumzi na utoaji, unagundua kabisa kwamba uvutaji wa pumzi wako ni mrefu zaidi kuliko unaotoa.
Kweli, kweli, kweli.
Sawa eh? Sasa mgonjwa wa pumu inakuwa kinyume chake, kwamba uvutaji wa pumzi wake unakuwa ni mdogo tofauti na utoaji wake wa pumzi. Na ile utoaji wa pumzi wake ndio pale inapokuja wheezing. Wheezing kwa maana kama firimbi, swing swing swing, wakati anatoa ile pumzi.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo wakati wa expiration anakuja na hizi dalili tatu nne nilizoeleza, including wheezing. Kwa hiyo wheezing ni kwamba ile hewa yake imebana na anapata shida wakati wa kuitoa ile pumzi. Kwa kweli ili burden ya asthma ni kubwa. Ni moja ya maradhi ambayo ni common, sawa, zinajulikana na ni chronic disease worldwide, dunia nzima ipo, ambapo karibu 18% ya watu duniani wana maradhi haya ya asthma katika nchi mbalimbali. Zaidi inawapata watoto. Zaidi inawapata watoto, ingawa inawapata umri wa aina yote. Vipi unapata? Sawa, factors ambazo zinakusababisha upate. Nani wanaopata? Ni host factors, yani mtu mwenyewe, na pia environmental factors, yani mazingira. Sawa? Sasa mwenyewe inawezekana ikawa ni genetic predisposition, kwamba tayari unayo vimelea vya nini? Va urithi.
No, narithi.
Unarithi kutoka mzazi. Sawa? Unaweza ukawa unaipata kutokana na ukoo vile vile. Hizo pia zipo. Kuna ukoo maalum zina shida zaidi ya pumu kuliko ukoo nyingine. Sawa? Je, tukizungumzia environmental factors, mazingira, nini sababu? Inawezekana indoor allergens, yani ndani una allergens. Allergens ni vile vitu ambavyo vinakusababisha upate allergic. Kwa hiyo kwa ufupi hii asthma pia imo katika jamii, yani hypersensitivity, yani imo katika jamii ya nini? Ya allergy, kupata allergy. Sawa? Sasa unawezekana unafuga paka ndani nyumbani. Sawa eh? Kwa hiyo paka na manyoya, sawa, au unatumia mazulia kama haya.
Ndio.
Ushaona, ambayo yamekaa pengine muda mrefu bila kusafishwa, yanaleta vumbi.
Safisha.
Basi hizi pia ni indoor allergens ambazo zinaweza kusababisha kupata pumu. Sawa eh? Outdoor allergens, nje ya nyumbani kwako dirishani kuna mwembe ambao unatoa maua. Sawa? Sasa unatokeza upepo siku za maembe ndo unapata pumu. Kumbe hujui unasababishwa na outdoor allergens, kumbe ule mwembe uko chini ya dirisha lako. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo occupational allergy, kazini unafanya kazi katika kiwanda cha tobacco, cha sigara. Sawa? Au unafanya kazi katika kiwanda cha mambo ya nini? Ya rangi. Sawa? Wewe unaona ukienda kazini pumzi zinabana, ukirudi nyumbani uko sawa.
Uko sawa.
Kwa hiyo allergens, uvutaji wa sigara. Sawa eh?
Respiratory function infection, unaweza kupata infection ya mapafu na ikakusababisha pia kupata pumu.
Ndio.
Sawa eh? Na hata pia obesity, unene, uzito uliopindukia pia unasababisha kupata nini.
Uzito.
Sasa zaidi tuzungumzie some allergens ambazo zinasababisha pumu, kama nilivyozungumza house dust, vumbi za nyumbani. Sawa. Kwa hiyo yule ambaye mgonjwa pumu, mtu mzima kishajijua mwenyewe ni ana allergy na vumbi, basi yuko very sensitive na vumbi nyumbani, anahakikisha anasafisha kila kona nyumba ili aondoshe hizo vumbi.
Ndio.
Mazulia ambayo imekaa muda mrefu bila kusafishwa, paka kama alikuwa anafuga akamtoa paka asikae naye, shona anaweza kasababisha vitu kama hivyo.
Na je, mwembe nje au kate?
Mwembe ahame eneo hilo au ahame kwingine, aweke dirisha la vioo.
Naam.
Naona kuna njia nyingi katika kuhakikisha allergens unapambana nazo. Naona na hata nini, hali ya hewa jamani, inawezekana baridi, AC huiwezi. Kwa hiyo AC huiwezi, usitumie ili usipate trigger, usipate hiyo ambayo inakusababisha upate
Wale yani waendesha Honda, mavumbi njiani, upepo.
yote hayo. Kwa hiyo vaa mask, sawa eh? Jikinge, yani kinga ipo katika kujizuia usipate allergy. Asante sana.
Sasa nafikiri daktari hapo umeelezea dalili, lakini pia hapo hapo ukaelezea na athari. Sasa mgonjwa kama huyu akija hospitali anapewa tiba gani?
Kwanza tumgundue, gundue diagnosis of asthma. Na mwanzo kabisa uthibitishe huyu kweli ni mgonjwa wa asthma. Sawa. Vipimo viko kadhaa ambazo tunaweza kutumia wapi hospitali, ikiwemo spirometry. Spirometry nini? Ipo kifaa cha kupuliza. Sawa eh? Kwa watoto ni shida kueleza kupuliza, lakini mtu mzima anakuwa rahisi zaidi. Anapuliza forced expiratory volume in 1 second. Sawa, inaitwa in 1 second unapuliza.
Mara moja tu. Naam.
Sasa unapopuliza italeta majibu pale. Daktari akifanya calculation yake atakwambia kwamba wewe ni mgonjwa wa pumu.
Ndio.
Sawa. Tukishagundua pumu sasa, je, tunafanyaje? Ndo hapo sasa vinapatikana hospitali kabisa.
Na hicho kifaa kipo hapa, sio? Vinapatikana, vipo.
Daktari anakuwa nayo kwenye drawer yake. Kwa hiyo mgonjwa wa pumu anabadilisha mouthpiece basi, kwa sababu mambo ya kuambukizana.
Naam. Kwa dispose na kweli.
Kwa hiyo mouthpiece zinakuwepo, disposable mouthpiece ya kupuliza. Kwa hiyo anampa mgonjwa, anapuliza pale pale, anagundua kwamba ni mgonjwa wa pumu mara baada ya kuwa na dalili hizo ambazo nimeeleza awali.
Kama nayo hawana.
Sasa tiba, tunakwenda kwenye tiba yake, tunaitibuje mgonjwa wa pumu? Baada ya kugundua kwamba tayari ni mgonjwa wa pumu, la mwanzo na la muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba anapambana na nini? Allergens. Unaweza kumtibu lakini allergens bado ipo, bado huiondoshi tatizo. Naona?
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba anaondosha allergens. Baada ya kuondosha hizo allergens ambazo zinamsababisha apate pumu, sasa tunakuja sasa katika kumpa nini? Bronchodilators. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana bronchoconstriction. Yani bronchoconstriction maana yake zile sehemu ya upumuaji zimebana. Kwa hiyo zikibana constriction, upumuaji wake wa kutoa hewa nje mgumu.
Nuko
Kwa hiyo unampa dawa, katika dawa ya bronchodilators zitanuke. Kwa hiyo ikitanuka mapafu, upumuaji wake unakuwa mzuri wa kawaida, na ile shida ya kupata ile swing swing inaondoka. Sawa eh? Kwa hiyo tiba inategemea na mgonjwa mwenyewe. Sawa eh? Yani sio kwamba tiba ukasema hii moja kwa moja ya wagonjwa wote wa pumu. Unamwassess mgonjwa kuanzia mwanzo anavyokuja na vipi, baada ya kumfanyia check up hizo nilizoeleza, na tiba gani ambayo unaweza ukampatia as long term. Yani ukiondoka pale, hiyo ni tiba ya muda mrefu. Na tiba mrefu inategemea, je, ame achieve good control of symptoms? Je, baada ya kumpa hiyo tiba, je, amepata ile symptom zimeondoka kwa muda mrefu na amerudi katika normal activity, aenda skuli vizuri, na kuondosha risk ya kupata exacerbation, yani kupata tena hizo factors zinazosababisha kupata upumuaji dhaifu.
Naam.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Na of course unaangalia na side effect zake. Sawa eh? Kwanza tengeza uhusiano wewe na mgonjwa ya kuhakikisha kwamba mko karibu katika kufuatilia, na baada hapo unaangalia, je, umeweza kuadjust treatment kulingana na anavyo respond. Muhimu zaidi, vipi ana respond katika kumtibu. Aya, kuna kitu kinaitwa GINA. GINA. GINA ni nini? Ni Global Initiative for Asthma. GINA inatoa guideline Kila baada ya muda mfupi inatoa guideline. Kwa hiyo guideline ya karibuni ya 2020, jina guideline inaeleza kwa upana kabisa vipi ya kuitibu kwanza step 1 mpaka step 5. Sawa eh? Hii kipande hichi ningependa tuachie madaktari hapo, kwa sababu ni elimu refu zaidi ya matibabu ya dawa, lakini ninachotaka kueleza kwamba kuna dawa unaweza kutumia moja tu as a bronchodilator, sawa, na kuna dawa ukachanganya na steroids, sawa eh? Kuna kuchanganya steroids na kuna dawa nyingine. Kwa hiyo hizi zaidi tuachie madaktari ambao wataeleza wagonjwa hawa watapofika hospitali, ila ni steps ambazo utengeze uhusiano baina ya mgonjwa na daktari katika kujua ni response gani anapata huyu mgonjwa wa pumu. Je, unamweka kwenye step gani katika step 1 mpaka step 5 kulingana anavyo respond na ile tiba.
Naam, daktari. Sasa pale umetuambia kwamba yani mgonjwa huyu yani mishipa yake inakuwa yani ni membamba, sio?
Imebana.
Membamba. Lakini kwamba tukimtazama huyu mgonjwa anakuwa haumwi kila wakati, manake huwa inakuja na kuondoka. Kwa hiyo pale ikiondoka inakuwa ile mishipa imetanuka, ikirudi inakuwa inabana.
Inabana.
Kwa hivyo ni manake ni habari ndio hiyo.
Eiwa, eiwa, very good. Ni repetitive, inakuja. Sawa eh?
Ndio.
Yaani inakuja na kuondoka. Ndio kama ilivyo allergy.
Ndio.
Sawa eh? Ukitumia kitu chenye allergy kikusababisha wewe madhara. Sawa eh? Ukikiacha inaondoka, unarudi vizuri.
Inaondoka.
Ukapata tena allergy ile ile inakurejeshia tena. Sawa eh? Kwa hiyo ugonjwa wa pumu uko katika sifa hiyo. Sawa eh? Sasa kwa hiyo kitu kimoja nataka kusisitiza hapa kwamba tumeeleza dalili hizi za mgonjwa wa pumu. Amekuja mwenyewe kwa kutembea na baba yake au mama yake hospitali kama ni mtoto, na akapata tiba hiyo. Natoa angalizo kwamba severe asthma, mgonjwa ambaye anahitaji kulazwa mara moja ni yule ambaye hana dalili hizo, yani yuko very severe alafu dalili zimepotea,
Naam. Tunda lazo.
abidi alazwe chini ya uangalizi mkubwa sana wa daktari. Mgonjwa ambaye atakuwa na severe asthma. Severe asthma anakuwa na shida ya nini? Silent chest, kifua kimetulia kabisa, pumzi hana, hawezi kukamilisha sentensi. Huyu ni mgonjwa wa kumleta hospitali haraka sana, wala usikimbilie kumpa dawa ambazo umetumia nyumbani kama inhaler, mkimbize kwa daktari ili apate tiba mikono mwa daktari hospitali.
Sasa. Lakini daktari, kuna maana tunaona saa nyingine pharmacy mtu atakuja ana hema, anaomba ile inhaler. Ile vipi ile? Kwamba akinunua mwenyewe akitumia ina faida yani kwamba
Yes. Yes, mgonjwa wa asthma anakuwa shajijua mwenyewe wakati anapata trigger. Sawa eh?
ndio.
Anapata attack, anaiona mimi asthma attack. Sawa eh? Anazungumza na wewe, anazama inhaler hanayo. Kwa hiyo akienda hospitali au pharmacy, naomba inhaler yangu ile pale, anaijua. Sawa eh? Kwa hiyo mgonjwa wa asthma anatembea na inhaler yake, inhaler yake mdomoni, mkono kwenye mfuko wake.
Ndio.
Sawa, anapopata attack wakati wote anajipulizia na inamfaa inshallah. Unaona? Kwa hiyo point ambayo nataka kuzungumzia zaidi katika ugonjwa wa asthma ni ku achieve good control of symptoms. Yani dalili uweze kuzicontrol, sawa? Arudi kwenye normal activities. Na la pili kuminimize risk ya kupata exacerbation, yani kupata vitu ambavyo vitakusababisha upate tena.
Ndio.
Uondoshe. Ili na hizi medication ambazo unatumia vya dawa, side effects ziwe nini? Ndogo zaidi.
Natoa ujumbe gani kwa hili gonjwa kwa jamii?
Ugonjwa wa asthma unatibika na hakuna sahihi kabisa ya kuzungumza kwamba asitumie dawa zile zinamzoea. Hii kauli ya kwamba dawa zitamzoea naomba tuziondoshe kwa manufaa ya wagonjwa, wapate tiba sahihi wenye wao, na insha Allah iwe yenye kuondosha hizi triggers. Na ukiondosha hizi triggers, basi unakaa muda mrefu unasahau kupata attack. Naona ukipambana na zile ambazo trigger unazijua, na lazima trigger inakuwepo ile ambayo inakusababisha pumu, unaijua mgonjwa. Baada ya kuijua, epukana nayo na dawa zako uwe nazo akiba, ili kuondosha ile attack ambayo ingeweza kupata baada ya kupata ile trigger.
Tunaona muda unakwenda na nadhani tufikie hapa kwa kipindi cha leo, lakini nakushukuru tena kwa kuwa nasi katika hichi kipindi cha pili, na naomba pia uwe nasi katika vipindi vijavyo. Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia Dr. Mohamed Kaelezea mada ya pumu ni mada pana, lakini ugonjwa hatari sana, na nadhani kwamba usipolitibu kwa vile hupati hewa vizuri, hupati kupumua vizuri, basi itapelekea kufa.
Kabisa kabisa kabisa.
Na kwa hiyo ni muhimu kwamba tujitibu na tusikilize ushauri wa daktari ambao wanatupa. Mpaka hapa nadhani tufikie mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kumbuka ulikuwa nami Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi, nikiwa na Dr. Muhammad bin Ali bin Musa, lakini nyuma ya kamera tulikuwa na director wetu Sheikh Sud bin Hussein bin Said akishirikiana na Ustadh Khalid bin Suleiman. Kwa hiyo bado tunakukumbusha, ukiwa na swali lolote ndugu mtazamaji, tuwekee katika sehemu ya comment na sisi tutakujibu katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.